Serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, chochote mnachokusudia kukifanya kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Rombo, serikali yenu iko pamoja na ninyi kuwaunga mkono kuanzia kila aina ya ngazi ya maendeleo ili kuwaletea maendeleo watu wa Rombo na Watanzania kwa ujumla. Nimependa sana kuwaona watu wazima wenye umri mkubwa wanashiriki. Nimependa vile vile kuona watoto wadogo na wao wameshiriki. Lakini utamaduni wenu watu wa Rombo wakuja nyumbani wakati wa mwisho wa mwaka ni jambo ambalo linatakiwa kujifunza au kufundishwa na watu wengine wote kote nchini. Ndugu zangu, kurudi nyumbani kuzuri. Mkirudi nyumbani mtaona mapungufu yaliyopo. Mkirudi nyumbani mtaona wapi tuboreshe. Nimeambiwa hapa mmeanzisha utaratibu wa kujenga vyoo kwenye shule ambazo vyoo vyake ni chakavu, lakini nimeanzisha mchakato wa kupandisha hadhi hospitali yenu ya Huruma, hiyo hospitali ya rufaa. Jambo hili kwa watu wasiorudi nyumbani hawawezi kuliona. Nataka niwapongeze sana viongozi mbalimbali mnaotokea Rombo ambao mmekuja kuungana na mbunge wenu kwa ajili ya kuendesha marathon. Wito wangu kwa wanarombo, mbunge yoyote akifanya kazi yake, anachohitaji ni kuungwa mkono na kuombewa. Akikosea mwambieni mapema umekosea, halafu mtieni moyo. Mkifanya hivyo atafanya mambo mengi. Kwenye elimu anafanya mambo makubwa sana. Tunamtegemea kama serikali. Wakati mwingine hata kuja Rombo, kwa sababu anatumwa na Mheshimiwa Rais, anatumwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, anatumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na sisi huku wengine wenye uwezo wa kumtuma tunamtuma hapa na pale. Anasafiri, anaenda kila mahali kunadi elimu yetu nchini na kuboresha mifumo ya elimu kwenye nchi yetu. Kwa vyovyote vile, Profesa Mkenda hawezi kuwepo Rombo wakati wote Januari hadi Disemba. Kuna wakati atakuwepo, kuna wakati hatakuwepo. Ieleweke, avumiliwe kwamba mlivyomuona watu wa Rombo kuwa mtu anafaa, serikali na yenyewe ilimuona kuwa mtu anafaa, ikampatia moyo wa maendeleo ya nchi, elimu aiongoze yeye. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, Profesa Mkenda, waziri wetu, ufanye kazi yako kwa uaminifu. Wanaweza kutokea watu wakakuvunja moyo, usivunjike moyo. Angalia malengo na makusudi ya watu wa Rombo. Watu wa Rombo wanataka maendeleo. Siasa tunaweza kufanya, lakini wanachohitaji ni maendeleo.
Kwa majina naitwa Nderingo Materu, ni mkurugenzi wa operation wa Bayport Financial Services, wadhamini wa Rombo Marathon. Sisi tunaunga juhudi za Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Mkenda, pamoja na serikali kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukuza utalii lakini pia kudumisha mazingira. Kama wote mnavyofahamu, sisi Bayport tumekuwa nambari moja katika kuhakikisha kwamba tunapanda miti na kudumisha mazingira. Msimu huu tumeungana mikono hapa Rombo Marathon, tumedhamini ili hali vitu hivi viweze kufanyika kwa ukubwa. Leo ni Rombo na kesho ni kwengine. Tunataka kuendelea kukuza mazingira lakini pia kucheza nafasi yetu katika kukuza swala zima la utalii. Kwa hiyo tunahimiza hilo, lakini pia tunakaribisha wadau wengine waweze kutuunga mkono na tuweze kusogeza mbele gurudumu hili. Asanteni sana.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.